Mjamaa mwingine ati anajiita RC na anasema ati kikiumana ati Wakalenjin watarudi Uasin Gishu, ati wa Marakwet waende Elgeyo Marakwet, ati Waluhya wakuende Bungoma. Shetani afanye nini? Wamalwa. Mimi ninataka nikuje kwa hii kaunti nitoe kipindupindu yote. Gavana alikuwa PS, alikuwa ndio. Ona ile matope amefanya kwa kaunti jameni.
Time guys, make sure umesubscribe for more updates.
Na kuhu mwenye uko hapa, nasema poleni sana kwa kupoteza huyu Phyllis. Sisi tukiwa Wakristo, ukisoma Biblia, the book of Ecclesiastes, the Bible says there is time for everything. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kukufa. Huyu mama alizaliwa na wakati wake umefika. Najua familia mlimpenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi. Amemchukua, ameenda, ameacha watoto mayatima. Mimi najua mmelia sana, lakini tulilie kwa Mungu. Ukisoma vile vile Biblia, the book of Revelations, the Bible says it's only the Lord who will wipe all your tears. Hawa watoto wamefanya introduction, hawa ni watoto wadogo. Nimeona mmoja hapa anasema ako form 3, mwingine sijui ako form 1 wapi, ile Catholic. Mimi nimekuja hapa nikiwa Mkristo, wale watoto wa secondary naenda kuwalipia fees mwaka yote mpaka wafike form 4. Nasema hivi kwa sababu pia mimi wazazi walikufa mapema, nikalelewa na nyanya yangu, na huyu nyanya ako hapa. It reminds me of my history where I'm coming from. Kanisa ya ACK, mimi nimefika mahali niko kwa sababu ya kanisa. Naomba muendelee kuniombea. Bwana Yesu asifiwe. My PA nimemwambia achukue details za hao watoto, na Nicholas ndiye amekuwa kuniambia hivyo, ule wa form 3, ule wa form 1. Kuanzia siku ya leo, karo ikiisha, unatafuta tu Chris Wamalwa. Mambo lile. Umesikia hao watoto? Na mimi nataka mkue watoto karibu na kanisa. Ukiwa karibu na kanisa, shida zote zitakwisha. Mwami Yesu afume. Na vile nimekuja hapa, huwa mukhale efwe khulilanga sifwabi sifwabi. Nechilekho nende sititi lundi. Sikhuyeta kukhu ta. Bali ano balenya echai, balenya kamafura, balenya sinani. Ile kidogo yenye iko hapa nitapatia kukhu. Na vile vile huyu Angie ni mmoja wa timu yetu ya campaign. Nakushukuru sana Angela, na uendelee kushika hao watoto. Omwami Yesu afume. Mimi Kenya mzima, wale hawanijui, kazi ya mbunge ni kwenda kwa bunge kutunga sheria. Katika Kenya mzima, on matters of legislation, huyu Chris Wamalwa ndiye amekuwa namba moja. Makofi kwangu. Mtoto akiwa namba moja si anapewa promotion? Unaweza promote namba msiembe, uje namba moja kweli? Na sisi tukiwa Wakristo tunajua ya kwamba uongozi inatoka kwa Mungu, si ndio? Mimi nataka mniombee ili 2022 Governor Khaemba akienda nyumbani, mimi nikuje ninyoroshe hii Trans Nzoia County. Governor Khaemba huyu na baba yangu ni Bakoki, wanatairisha mwaka mmoja, lakini barubie juzi wabi yenengo kwa mambo ya maendeleo enyewe Khaemba ametulet down. Tumekuwa mstari ya namba msiembe kwa maendeleo katika county. Na mimi nataka kusema hivi, sisi tukichukua governor, tuangalie ule governor who has been tested and proven the test of times. Saa hizi ukienda West Pokot, maendeleo imepita Trans Nzoia. Ukienda kule Kakamega, Governor Oparanya, maendeleo iko mbele. Na tumejiuliza kwa nini zile counties ambazo governors wao wamewahi pigiwa kura before ndio zinafanya mzuri. Hii ni kuambia ya kwamba we should pick somebody who has been tested and proven the test of times. Tusichukue ule mtu hatumjui. Governor alikuwa PS, alikuwa ndio. Ona ile matope amefanya kwa kaunti jameni. Tunataka turudishe administration mwingine kweli? Mswahili anasema kufanya kosa sio kosa. Kosa ni kufanya nini? Watu wa Trans Nzoia, mtarudia kosa? Mtarudia kosa? Na mzungu anasema better the devil you know than the angel you don't know. Tunajua uongozi inatoka kwa Mungu. Muombee huyu Chris Wamalwa. Mimi ninataka nikuje kwa hii county nitoe kipindupindu yote, nitoe malaria yote, nitoe kwashiorkor yote.
Of choice for investment. Yangu ninaomba tu maombi. Mnajua mimi ni Mkristo. Kenya mzima kwa wabunge wote, mimi ndio chairman ya wabunge wa Katolika Kenya mzima. Makofi kwangu. Na vile vile I'm the co-chair of the Interfaith Prayer Group ya huko Kabungeni. So tuchukue mtu who is also God fearing. The Bible says when the leadership is in the hands of people who are not righteous, people will perish and they'll cry. Hiyo ni Biblia inasema, sio Chris Wamalwa. And if the leadership is in the righteous people, people will always celebrate. Ni hata sijui gavana yetu anaenda kanisa gani. Umewahi muona kwa kanisa? Umewahi muona kwa matanga? Mimi ninalia na watu wa matanga. Project za kanisa tunasaidiana. Nilikuja hapa ACK Kapomboi hapa kwa soko, nikawafanyia harambee. Sijui kama mnakumbuka, Bishop wa ACK alinituma. Mimi niko hapa kufanya kazi ya Mungu. Mnione mimi bado kijana barubaru. Si mnaona mimi ni barubaru? Kama ni bao, si mimi naweza kufunga. Nimekuwa na vijana wawili, hata juzi Mungu ameniongeza msichana. Makofi kwangu. Na katika familia yangu ni Kenya ndogo kama hapa Trans Nzoia. Mimi bibi yangu ni Mkikuyu, driver yangu ni Mkisii, bodyguard yangu ni Mkalenjin, house girl yangu ni Mjaluo, gardener yangu ni Warrior. Si mnaona hapa ni mix and match? Hapa Trans Nzoia ni mix and match. Na katika serikali yangu it will be an all inclusive government. Mjaluo atakuwa ndani, Mturkana atakuwa ndani, Mkalenjin atakuwa ndani, Mkikuyu atakuwa ndani, Mkristo atakuwa ndani, Mlevi atakuwa ndani. Hiyo ni inclusive government. That is what we want in Trans Nzoia. Na watu wa Mungu, mimi naomba wakati kama huu tuombee nchi yetu, kwa sababu tunaenda kwa uchaguzi. Hatutaki wale watu wanaleta uhasama, wanaleta mambo ya ukabila. Juzi nimekuwa kwa function, mjamaa mwingine anajiita RC na anasema ati kikiumana ati Wakalenjin watarudi Uasin Gishu, ati wa Marakwet waende Elgeyo Marakwet, ati Waluhya wakuende Bungoma. Shetani afanye nini? Vile alirudi kazini kiliumana, akafukuzwa kazi. Mtu wa mdomo kama hiyo, mdomo yenye naleta uhasama hapa. Mimi nililelewa na nyanya yangu, na asubuhi tulikuwa tunakula buha kasu na chai. Anaambia mimi, watu wa Mungu, ati mimi nimekula buha kasu, ati niko na kichwa kubwa bane. Na kichwa yangu ukiangalia yangu na yake, nani yenye iko kubwa? Nyani afanyi nini? Mimi naomba mniombe, mtu hajawahi pigiwa kura, na ukifungua mdomo ni matusi, ukifungua mdomo ni matusi. Tafadhali tusirudie kosa. Omwami Yesu afume balebe. Nefa khwama khale sekhulanga sifwabi namwe sinani. Nono Phyllis, nenya khuruma Phyllis nakhache makombe huko mbinguni, aende asalamie Masinde Muliro kwa Makinia, aende asalamie aliyekuwa Vice President Wamalwa Kijana, na waambie ile chama mliacha Trans Nzoia ya Ford Kenya, Chris Wamalwa saizi ndiye National Secretary General. Na amwambie, aambie kuna watu wanaleta biashara ya vyama. Ndugu yake amekuja na biashara ya chama ya kuuza, ya kuwa broker ya hao wananchi ili apate minister yake ya what ministry. Amepewa maministry mara mingi. Alipewa minister wa maji, minister wa justice, minister wa devolution. Tumbo yake inashiba na watu wa Trans Nzoia tunaendelea kuumia. Wakati huu watu wamerevuka. Mswahili anasema mjinga akierevuka mwerevu ako mashakani. Sisi tukiwa hapa, chama yetu ni Ford Kenya, bali sibulu sibulila mwene. It represents our heritage. NGO nesula au yamona mo bimba bale msahuli so bimba. Sisi tuendelee kukua kwa chama ya Simba, chama ya Ford Kenya. Na mheshimiwa wenu Ferdinand Kevin Wanyonyi ako njiani anakuja, ako kwa harambee na amesema nikiwa hapa nipeane message ya condolence. Umepokea? Umepokea? Na nikimaliza, hao waheshimiwa wengine wako hapa wataongea, nyinyi wenyewe ndio mtachagua.
Kwa sababu uongozi inatoka kwa Mungu. Huyu mzee amekuwa rafiki yangu wa karibu. Hebu pigie makofi huyu mzee. Na mzee, maombi ziendelee kuisha, uendelee kuombea mimi. Watu wa ACK na washukuru. Na mimi nina sadaka yangu kidogo ya kusaidia wana ACK hawa ili mchungaji aweke mafuta kwa gari akienda nyumbani. Na uendelee kuniweka mimi kwa maombi kalikali, kwa sababu siasa yangu mimi nimeweka Mwenyezi Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kidogo niko nayo vile vile nataka kupatia shosho. Labda hao watoto watarudi shuleni wengine, labda shopping haijafanywa ama sukari wale wenye wako hapa, ili watu waendelee kulia sifuabi sifuabi kama Chris Wamalwa. Mtaendelea kuniombea nikiwa Governor wa Trans Nzoia. Hebu tuone mikono wale wanasema wanasalamia Mheshimiwa Chris Wamalwa. Asanteni sana na Mungu wa amani awabariki.